Mashabiki wengi wamemkujia Rayvanny juu kwa sababu ya Mac Voice, okay? Na ameweza kubaki kwa maswali ambayo kujibu ni ngumu. So miezi iliyopita, hii ni maneno ya Rayvanny aliyoiongea kuhusu Mac Voice. Hebu msikize.
Yo, anasema Mark Van, mbona Mac Voice anakuja mzee. Mac Voice anatoa ngoma December.
So Rayvanny aliweza kuzungumza kuhusu Mac Voice na akasema kwamba anaenda kumrudisha Mac Voice mwezi wa Disemba ambao ni mwezi huu ambao ni kuisha unaisha. So akaweza kusema kwamba ameweza kumsamehe Mac Voice kwa yale ambayo Mac Voice aliweza kufanya. So wengi wakajiuliza ni nini Mac Voice alifanya mpaka Next Level Music yake Rayvanny ikaweza kumtema. Tunamjua Mac Voice kwamba ni msanii wa kwanza ambaye aliweza kusainiwa chini ya record label ya Rayvanny, hiyo ambayo ni Next Level, na ni msanii ambaye alifanya vizuri sana mpaka aliweza kuingia level ya wasanii kama Mbosso kipindi kile, okay? Na akaweza kutawala na nyimbo kama Nakupenda na nyimbo zingine. Okay? So sasa hivi Rayvanny ameweza kunyamaza kimya kulingana na maswali ambayo watu wamemuuliza, ameweza kumproduce Mac Voice. So tunajua Mac Voice kule nyuma aliweza kuingiwa na ulevi na akawa kichwa ngumu, hakuwa anasikia management. One, ungeweza kumpata ameenda kupiga show places ambayo management haijui, na ukiwa msanii ambao umesainiwa ni vizuri sana management ijue mahali unapiga show, mahali uko kila wakati, kwa sababu uko chini ya muongozo, unaongozwa, huwezi fanya kitu ni kama management haijajua. Okay? So Mac Voice ilifikia point anafanya vitu bila kuulizia, bila kuomba ruhusa, na akawa mlevi sana. So alikuwa analewa na kuchukua decision mikononi mwake bila kuzungumza na management, decisions ambazo msanii hufai kufanya kama wewe sio msanii huru. Okay, so hiyo ikaleta ugomvi katikati yake na Rayvanny na management, na management ilikuwa inataka Rayvanny aweze kumkick out, waweze kutoa Mac Voice kwenye record label ya Next Level, lakini Rayvanny akasema hapana, wacha wampe time. So hii ni karibu miaka 3 kama Mac Voice hajaweza kurelease wimbo yoyote kule. Okay, so baadaye Rayvanny aliweza kunyamaza bila kuongelea chochote kumuhusu Mac Voice, na kwa muda mrefu Mac Voice pia akawa amepotea kwenye game completely. Lakini mwaka huu mwezi wa 5 Rayvanny aliweza kuahidi kwamba amezungumza na Mac Voice na wameweza kutengeneza mambo na wameanza arrange album ambayo Mac Voice alifaa kujitambulisha nayo tena kama msanii chini ya Next Level December hii. Na Rayvanny akaahidi kwamba kuna wasanii wengine tofauti pia ambao anaenda kuwasign chini ya record label ya WCB. Je, ni mara yako ya kwanza kukutana na video zangu? Tafadhali ni support kwenye kusubscribe, kulike na kushare content zangu ili iweze kuwafikia wengi. Bless.